Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanawake warembo kupitiliza mara nyingi wanachelewa kuolewa au wanajikuta kwenye mahusiano yanayovunjika haraka? Watu wengi wanadhani kuwa ukiwa mrembo ndio unakuwa na soko kubwa la ndoa, lakini kisaikolojia, uzuri uliopitiliza huleta hofu fulani kwa mwanaume anayetafuta mke wa kuishi naye maisha yote. Wanaume wanapenda warembo wa kuwaangalia, lakini wanapofikiria kuoa, akili zao huanza kupiga mahesabu ya tofauti. Leo nitakupa mambo manne yanayomfanya mwanaume amtamani mwanamke mrembo lakini akaogopa kumuoa. Kaa nami, maana jambo la nne ndilo linaloumiza vichwa vya wanaume wengi. Cha kwanza, hofu ya gharama za utunzaji. Mwanaume anapomwona mwanamke mrembo sana, akili yake inatafsiri kuwa uzuri huo unahitaji uwekezaji mkubwa wa kifedha ili uendelee kung'ara. Mfano, mwanaume anakuangalia, anaona nywele za milioni, kucha za gharama, perfume za bei mbaya na mavazi ya mjini. Anaanza kuwaza, mshahara wangu wa 800,000 utaweza kumtunza huyu? Je, nikimuoa nitaishia kwenye madeni ili tu aendelee kupendeza? Wanaume wengi wanaogopa kuoa mwanamke ambaye wanaona hawatamuweza kiuchumi. Nini mwanamke ufanye? Onyesha kuwa uzuri wako haumaanishi kuwa wewe ni mtumwa wa anasa. Mwanaume akiona unaweza kubadilika na kuendana na hali yoyote, hofu hii ya kiuchumi inapotea. Jambo la pili, hofu ya ushindani na usaliti, insecurity and competition. Uzuri wa mwanamke mrembo sana huvutia macho ya kila mwanaume anapopita. Mwanaume anayefikiria kuoa anataka amani ya moyo, sio kuwa mtu wa kulinda mke wake kila siku. Mfano, mkiwa mmetoka outing, kila mwanaume anageuka kukuangalia. Mwanaume wako anaanza kuwaza, huyu nikimuoa nitalala kweli? Je, nitakuwa na uwezo wa kushindana na masponsa, wafanyabiashara wakubwa na wanaume wengine watakaomfuatilia? Hofu ya kusalitiwa au kuibiwa mke humfanya mwanaume amtafute mwanamke wa kawaida ambaye atampa utulivu. Sasa nini mwanamke mrembo ufanye? Jenga uaminifu usiotikisika. Mwanaume akijua kuwa hata ufuatiliwe na nani, msimamo wako ni kwake tu, atapata ujasiri wa kukuweka ndani. Jambo la tatu, dhana ya uzuri bila akili. Kuna dhana potofu ya kisaikolojia inayosema kuwa wanawake warembo sana mara nyingi hawajishughulishi na mambo ya maana kwa sababu wanategemea uzuri wao kupata kila kitu. Mfano, mwanaume anakuona mrembo lakini anaanza kuwaza, huyu anajua kupika, anajua kubana matumizi, je, anaweza kunishauri biashara au yeye ni picha ya kuposti Instagram tu? Mwanaume anatafuta mke wa kusaidiana naye maisha, sio pambo la nyumbani. Cha kufanya kama mwanamke, onyesha uwezo wako wa kiakili. Ongea mambo ya maendeleo, onyesha ujuzi wako wa kazi au biashara. Mwanaume akiona uzuri unaendana na akili, unakuwa dhahabu inayotafutwa kwa udi na uvumba. Jambo la mwisho, hofu ya kunyanyaswa na kiburi cha uzuri. Wanaume wengi wanaamini kuwa mwanamke mrembo sana anajua thamani yake na anaweza kutumia uzuri huo kama silaha ya kumnyanyasa au kumdharau mwanaume wake. Mfano, mwanamke anapogombana na mwanaume wake, anaanza kusema, wewe unanizingua, unajua wanaume wangapi wananitaka? Hii inamfanya mwanaume ajihisi hana thamani. Mwanaume anaogopa kuoa mwanamke ambaye atamkumbusha kila siku kuwa anaweza kupata mwanaume bora zaidi yake wakati wowote. Mwanamke, unyenyekevu, uzuri unakupa mvuto, lakini unyenyekevu unakupa ndoa. Mwanaume anataka mwanamke atakayemheshimu kama kichwa cha familia bila kujali uzuri wake unawatoa udenda wanaume wangapi nje. Cha kumalizia, uzuri unakufungulia mlango, lakini tabia ndiyo inayokufanya ubaki ndani. Usitegemee sura yako pekee kumfanya mwanaume atake kuzeeka na wewe. Je, wewe ni mrembo na unahisi wanaume wanakuogopa? Au wewe ni mwanaume unakiri kuwa unawaogopa warembo sana? Niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi ni Dr. Mahinda, nitapita kusoma na kutoa mwongozo.